Ugomvi kati ya wafugaji na wakulima umekuzwa na baadhi ya viongozi wasio waadilifu. Mimi nataka niseme wazi leo, si kubwa kwa kiwango hicho kinachoelezwa. Mheshimiwa Waziri, najua wewe dhamana yako ni Wizara ya Mambo ya Ndani, na hakutakuwa na maendeleo kama hakuna amani katika nchi, na wenye wanaobeba dhamana ya kulinda amani hawa ndio tunawaita wauaji sisi jamii ya wafugaji. Leo hii huwezi kumwambia jamii yote ya kifugaji jeshi la polisi linawalinda na wakaamini. Naamini sio polisi wote ni wauaji, lakini samaki moja akioza ni wote. Tunaomba urudishe imani ya wizara yako kwa wafugaji. Tumekosa imani kwa sababu tumeuliwa mara ya kwanza, mara ya pili, na hatukuona hatua zikichukuliwa tena za wazi. Mimi ningeomba kama chama cha wafugaji ambacho tuko kwa niaba ya wafugaji, tushirikiane na wizara yako kuona haki ya vijana hao wawili na yule wa mwaka jana ikitendeka. Kama sisi wafugaji tunaonekana tuna makosa, wala sheria isitubague, tuchukuliwe hatua na sisi. Lakini niwaombe sana, nimuombe mkuu wa mkoa, chanzo cha matatizo haya, hata kama mmesema maaskari hao hamkuwatuma, ninyi mliwazoesha kufanya operation. Sasa wanaamua kufanya ya kwao bila ninyi kujua. Maana kwenye kundi lolote la jamii yoyote kuna watu wasio waadilifu, na ndio hawa waliofanya hivyo. Lakini mimi nikuombe mkuu wa mkoa utumie hekima na busara kabla hujafanya operation na kabla hujafanya chochote. Chama cha wafugaji tupo na wazee wa kifugaji wapo. Tumieni njia ya mezani ya kuzungumza kabla ya kufanya maamuzi yanayoweza kuwaumiza Watanzania wengine. Sisi tunaitwa wavamizi, tunaitwa wakimbizi, sijui tumetokea wapi. Watanzania leo waliojenga mji wa Dar es Salaam sio Wazaramo na Wakwere ambao ndio wenyeji, ni watu kutoka mikoa mbalimbali ya Tanzania wamekusanyika wakafanya shughuli za kiuchumi, shughuli halali. Ninaamini shughuli ya kifugaji ni halali. Kazi ya kuratibu maeneo ya wafugaji na kuhakikisha wako salama ni kazi ya serikali, wala sio kazi ya wafugaji wenyewe. Na kama serikali imekataa jukumu hili la kwao kuturatibu sisi na kutusaidia tuwe salama, mtuambie tuende kwa nani? Maana hatuna baba mwingine, baba yetu ni serikali. Ndiyo maana hata leo tumekulilia, tumekuomba uje hapa, kwa sababu tunajua hatuna mtu mwingine wa kumlilia. Sisi tukikosana na wakulima, serikali ndio mtu wa kuja kutupatanisha. Lakini haiwezekani serikali sasa inakaa upande moja, inasaidia upande moja, wengine wanaonekana ni maharamia waliotoka nje. Lugha ya uvamizi wa Tanzania, tunavamia nini? Wafugaji wamehamia katika mapori haya, hapakuwepo na watu, Mheshimiwa Waziri. Wakulima wachache waliokopo walikuwa barabarani tu, maeneo ya barabarani na kwenye senta ndogo ndogo. Kwenye mapori yote haya wafugaji waliingia yakiwa mapori matupu, hapakuwepo na watu. Mimi nasema kuna watu wamekwenda kufanya shughuli za kilimo kwenye maeneo ambayo ni ya wafugaji, lakini hakuna operation ya kuondoa wakulima kwenye maeneo ya wafugaji na kuondoa wafugaji kwenye maeneo ya wakulima ili watu wote wakae kwa salama. Kuna operation ya upande moja. Operation hiyo ni biased, wala haitendi haki.
Sasa kwa tukio hili lililotokea, taarifa niliyopewa moja, nimeelezewa kwamba taarifa nilizozipata, nimeelezewa mazingira ya kwamba askari wale operation ilishafanyika upande mwingine na huko alikwenda sehemu nyingine. Na kwa mimi ambavyo nimeshajua watu wanavyotumia fursa hizi kwa wafugaji, sababu zote hizo zinawezekana. Yaani mojawapo lazima litakuwa na ukweli, ama watu wameenda kwa dili ama wameenda kwa kutafuta kosa. Lakini kwa mazingira hayo tuliyoyapewa, iwe ilikuwa kwa halali, iwe ilikuwa kwa dili, maadamu watu wetu wamepoteza maisha, hapa lazima wawepo watu wa kuwajibika. Hatuwezi kuendelea na utaratibu huu wa kuona ni jambo la kawaida watu kufa kufa tu hivi hivyo ovyo ovyo. Hilo hatuwezi tukakubaliana nalo. Hatuwezi tukakubaliana nalo. Na taasisi inayoiongoza ina utaratibu wake ambao uko rasmi wa kushughulikia vitu vya aina hii. Taratibu zake ziko rasmi na itajulikana na hatua zitachukuliwa. Kwa hiyo mimi niwaombe ndugu zangu, Tumeweza kuvumilia mpaka muda huu, hatujafanya kisasi chochote, tuvumilie hivyo hivyo. Mimi niwahakikishie hivi tunavyoongea, wale askari waliofanya mambo yale wameshakamatwa, wako ndani, wako ndani na taratibu zake zinaendelea. RPC amesharipoti kwa viongozi wake wakubwa. Kuna ngazi za aina mbili, kuna mashtaka ambayo ni ya kijeshi na kuna mashtaka ambayo ni ya kisheria. Hapa kuna vitu viwili. Ukiwa na hasira sana unaweza ukadhani waziri anaweza akaelekeza kwamba huyu mfungeni. Sheria haiwi hivyo. Waziri IGP na timu ya utumishi kwenye wizara ina mipaka yake inayoweza ikafanya, inachukua hatua. Hatua za kwanza ilizochukua ndio hizi, kuwakamata wale waliofanya hatua hizo mpaka kijulikane kipi ni kipi. Itajulikana walikuwa kikazi, itajulikana walikuwa kiraia, inajulikana walikuwa kwenye kazi ya kiofisi, itajulikana kama walikuwa wameenda kwa dili, itajulikana. Ikijulikana walikuwa kikazi, kuna hatua za kikazi wanazoweza wakachukuliwa. Ikijulikana walienda kwa dili lakini wamefanya na hayo mengine yote, kuna hatua ambazo zitachukuliwa. Lakini kubwa zaidi, tumepoteza maisha ya vijana wetu. Kuna jambo ambalo ni kubwa kuliko hiyo ya kikazi. Kwa hiyo yale yakishakuwa ya aina hiyo yanaangukia kwenye utaratibu wa kisheria. Utaratibu utakapokamilika wa ndani ya jeshi la polisi, utaenda kwenye mkono mwingine, upande wa mwanasheria mkuu, na kuona wapi pana mashtaka na wapi hapana mashtaka. Hivyo ndivyo, hizo huwa ni gharama za utawala wa kisheria. Hauamui hapo hapo kwamba sasa kuanzia leo leo hawa wahukumiwe. Hiyo inakuwa iko kinyume na yenyewe na taratibu tulizokubaliana za kuongoza nchi kisheria. Lile la mwanzo ambalo lilishatokea na lenyewe mmelisema, limetokea kwenye kumbukumbu zilizopita. Mmeniambia, mmeshaniambia na taarifa nilizopewa, na lenyewe lilishatoka kwenye upande wa wizara yetu, lilishapelekwa upande wa mwanasheria mkuu, kwa sababu wale ndio wanaosema yupi ashtakiwe na yupi asishtakiwe. Kwa sababu mmeniambia sisi kama serikali kuna wizara ambayo inasimamia upande wa mkono wa sheria, tutaielezea iharakishe majarada yale ambayo ilikuwa inafanyia uchunguzi ili kujua yupi anastahili kushtakiwa na yupi anastahili kushtakiwa. Lakini nimelibeba na nimepata maelezo kwenu nikiwa hapa hapa. Lingine, kwa sababu mmesema kuna kijana ambaye yeye alikuwepo pale pale akitaka ukweli ufanyike kuhusu kujua idadi ya mifugo, lakini yeye kahukumiwa. Nimelichukua lile, lakini nimeambiwa mlikuwa hamjapata nakala ya hukumu. Nitawaunganisha na upande wa mwanasheria mkuu mpate hukumu, nakala ya hukumu ili fursa ile inayoweza kutumika ya kukata rufaa iweze kufanyika. Mara nyingi huwa inafanyika katika mazingira kama hayo, inaenda hatua nyingine ambayo imeamua vizuri, inaweza kutoa haki na ikatoa haki ili haki iweze kutendeka. Mzee wangu pale nilikuwa namwangalia katika umri huu, unamuondolea nguzo zake zote alizoziandaa. Kwa mtu asiye na hatia, si jambazi, yuko na mali yake, yuko na mali yake. Akikuwa jambazi ungesema katafuta mwenyewe, yuko na mali yake. Tumalize tuwapumzishe wenzetu, lakini vyombo vinavyohusika, kwa mkoa una vyombo vingi, hebu kila mmoja na mimi nitatuma wa kwangu hapa, si mbali, nitatuma wa kwangu na mimi kwa njia ya ninazojua mwenyewe.
Kati ya masuala ambalo linamgusa sana Mheshimiwa Rais pamoja na watendaji wengine wakuu akiwepo Waziri Mkuu ni swala la migogoro. Ni swala ambalo kama wizara kila siku na wizara zingine tunaulizwa tumefikia wapi. Sasa ambacho kimefanyika mpaka sasa hivi ni kwamba serikali imeunda kamati ya wizara tano kwa sababu swala la migogoro ya ardhi ni swala mtambuka, sio swala la mifugo na kilimo tu, inahusisha wizara zingine kama maliasili, mazingira, ardhi, mambo ya ndani. Sasa ile kuna kamati imeundwa ya kitaifa ya kuangalia migogoro yote ya ardhi, tayari inazunguka, najua watafika mpaka huku, lengo ikiwa ni kwamba kuangalia shida ni nini, lakini zaidi zaidi Kutoa mapendekezo ambaye atafanya serikali ilete suluhu ya kutosha katika swala hili, ikiwa ni pamoja na kutafuta ardhi kwa ajili ya wafugaji ambao hawana ardhi.